Tuliomba hapa Jumapili ile ingine, nikamwambia pastor siendaki nyumbani kawaida miaka 10.
Eh. Eh, miaka 10. Eh.
Sasa wakati uliomba nikaamka hapa Monday nikaenda nyumbani.
Ukaenda.
Nikakutana na huyo baba yetu mwenye analima mahali ningejenga.
Eh.
Sasa kitu mzuri nimekutana na wasichana yangu na kijana yangu wametoka Kisii huko. Walikuja wanauliza mimi baba nataka boma ya itaingiza sisi na bibi yetu. Sasa kwa maana nikaongea na yeye baba yangu naona kama amekasirika, hataki mimi nijenge hapo. Nikasema hayo yote nitawachia Yesu.
Eh.
Sasa kufika nikafika salama. Sasa nikasema vile umekataa mbele ya wazazi wangu wengine pamoja na ndugu zangu umetoka Nairobi kukuja kushuhudia hii kesi. Sasa wacha watajipanga, lakini sio mimi. Mimi sasa Mungu nitapanga hiyo kesi yangu vile itakuwa.
Eh.
Sasa nikasema hata mimi tu Eldoret, lakini nawachia Yesu. Akasema atatoa sacrifice juu yangu.
Oh, kumbe pia anaelewa sacrifice.
Eh, analewa sacrifice. Uende uishi nje na ukufe na watoto yako yote. Nikasema
Unaelewa mganga wako anatoa anaelewa sacrifice.
juu amejaribu ndugu yangu ule anapata mimi miaka 10.
Ame- Amekufukuza miaka 10, akarudi akaambia watoto wako ulikufa, na watoto wakakusahau, na akasema alikuzika, Na akaambia watoto wako alikuzika, akafaulu kwa uongo zake hizo, lakini Mungu akakufungulia njia ukapatana na watoto wako mara ya kwanza
Nilikufa. Wamemzika mimi. Walizika mimi. Eh, tena watoto tena kwake mara kwanza nikaita watoto baada ya miaka 10
baada ya miaka 10, ndio umepatana na watoto wako lini? Juzi.
Juzi niliingia mpaka kwake, nikaenda mpaka kwake nikakaa kwa sitting room yake, nikapeleka maombi yangu, watoto wakakuja, nikaombea watoto, pia akasikia vile mimi naomba, wakasema amen.
Hii that first hii imeisha.
Sasa kitu chenye hiko amekata mambo ya kupatia mimi samba niende nijenge, na analima hapo, na hata mimi naona maisha yake tena inapigika, hata hana mwili mzuri sana kama yangu.
Situmtume mapema.
Nikasema sasa hiyo na pasta kitu
Unajua ndio yako inafaa hapo. Ni kweli ama si kweli? Kuna mtu anakupangia mabaya,
Sasa wakati amesema sasa sacrifice
lakini lazima utajenga.
lazima
Hiyo shamba ni ya nani? Mlizaliwa mkiwa ndugu wangapi?
ni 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 ya babu, ni ya babu.
Oh, sasa yeye na wewe na ndugu yako yule ndio mlikuwa mmiliki hapo.
Mimi na mimi na ndugu yangu mwenye alikufaka, na hata kuna mengine pia baba yake alikufaka hajajenga hapo, alipasua kuni na akafukuzwa, akapasua posta akafukuzwa.
Huyu sasa ni nani anafukuza watu hapo?
Baba yetu namba 3.
Baba yenu namba 3.
Yeye ndiye alibaki hapo na hao wengine walikufanga. Sasa yeye ndiye anajifanya anaenda kanisa yake,
Kanisa gani hiyo?
anaenda Catholic,
Kaka alikuwa anatoanga sacrifice kwa huyo mtu.
ametumia jina sacrifice, anajitolea sacrifice, mimi niende niishi nje nikufe nje huko. Na nikasema acha nimwachie Mungu. Sasa nikamwambia watoto nyinyi mrudi, lakini wacha nipigane hii vita. Kesho asubuhi nikiamuka bado nitaita mkutano ya wazee na mababu zetu wengine. Au mababu wetu nimwambie kama baba ya huyu kijana, baba wa huyu Otieno, umezika kando ya nyumba yako hapo, hata kaburi ndio hiyo. Unataka kukataa hii kijana ndugu yako hawezi jenga kwa hii boma ya gogo yake. Na hapana, hata jenga hapa. Kama ni hivyo nitatoa sacrifice. Aenda ishi huko nje na akufie huko na watoto yake. Kama watoto nataka kuletea mali, apeleke kwa boma nyingine huko. Sasa anaonyesha. Haya, kama anataka samba, amapatie namba ya jirani, tafuteni majirani kwa samba huko, namba ya jirani ndio nifanye search kwa nini kwa land. Apatie mimi hiyo kitu.
Oh, hataki hata kuwapea namba ya shamba. Sasa namba ya shamba hata hujui.
Namba ya samba hataki kupatia. Namba ya kukaa yetu sisi sijui. Lakini wakati nikirudi nilipata changamoto mingi sana kwa barabara. Nikasema Mungu nilinde. Magari gari yetu tulipanda na Nissan nyingine ikafinyana kwa barabara, nikauliza dereva, salimia tayari imeshapasuliwa. Hiyo gari ikagonga salimia yetu. Karibu ingie kwa hii gari. Ilikuwa nimepita hapo na karibia Kapsabet nikirudi. Nikasema ishindwe. Chenye alikuwa anajaribu kupanga sio yangu.
Isambaratike.
Isambaratike. Sasa hiyo gari kapiga breki kufuata hiyo gari nyuma, gari ikaenda kiendala. Nikasema nikamwambia dereva, ama wewe ndio ulikuwa unalala? Nikasema sio mimi, ule jamaa ndiye alikuwa analala. Karibu aingie mimi kwa kichwa. Sasa ile mera ile ni saa ikagonga ikaingia kwa nini ndani kwa tiketi yetu ndani ikapasua watu wengine huko nyuma yangu huko.
Ah.
Mimi ikagusa hapa macho lakini niko kata na mtoto yangu nikaa nakaa hapo mbele. Nikasema Mungu ni asante, wacha nimefika salama.
Walitoka wakiwa sawa.
Walitoka kama damu ya Yesu.
Si Mungu awafunike na damu ya Yesu. Kwa ajali yoyote utoke ukiwa salama. Na pia Mungu akusaidie hautaingia kwa ajali. Sema mwaka huu hakuna ajali juu yangu.
Ajali juu yangu.
Na sitahusika, sina uhusiano na ajali yoyote, aidha ya gari, aidha ya pikipiki, aidha ya majini, aidha ya meli.
Sitahusika uhusiano ajali yoyote, aidha ya gari, aidha ya pikipiki, aidha ya majini. Kama hii mwezi, namba ya chief alipiga misimu anapanga hii tarehe 27, tarehe 28 hii mwezi Niende nikutane nao na komiti yote ya hiyo.
Ulichukua namba ya chifu? Enda upatane na hiyo komiti yote na shamba yake lazima apate.
Lazima.
Si apate haki yake. Kuna mtu anasema apate haki yake na haki ya watoto wake. Mwambie kwa jina la Yesu, tunakutabiria mwaka huu ukienda kwa hiyo kesi mwezi huu tarehe 27 upokee shamba yako katika jina la Yesu. Mwambie upokee hiyo shamba katika jina la hiyo. Tunaamini ni ushuhuda, utakuja na hiyo ushuhuda kama.